Nataka niongelee Mama Suluhu Hassan. Niliambia Mama Suluhu Hassan jana na bado namwambia Kenya wachana nayo. Unaona, uliguza tu kidogo poto ya maaskari huko Tanzania imehakiwa. Sisi niliambia Mama Suluhu Hassan jana hapa, mtu wa standard 2 ni university material hapa Kenya. Na wewe Mama Suluhu Hassan ukikuja hapa tutakupea mwalimu uende ufundishe PP1. Uende ufundishe watoto wa PP1. Wewe hata kizungu haujui. Tangu lini Mama Suluhu umeongea kizungu? Namba 2, Mama Suluhu Hassan, ulisema ya kwamba Wakenya wamekuja kwako kuharibu uchumi kwa sababu hapa Kenya imetulemea. Viwete wangapi wako hii town wanatoka Tanzania wanaombaomba hapa? Na tunajua, si hata hatujui. Wanavuka boda wanaingia hapa town wanakaa. Hata wengine tunawapata hawana miguu, wako na miguu lakini wameficha huku nyuma, kwa sababu Tanzania uchumi ni mbaya. Wengi wanakaa hapa Nairobi, wakitoka hapa Nairobi wanaambia familia zao tumekuwa Amerika. Pesa ya Kenya iko na dhamana kubwa sana. Mama Suluhu Hassan, Suluhu Hassan, siku ingine usipanue hiyo mdomo yako about Kenya. Don't try. Kenya iko na mawakili ambao Tanzania hawawezi pata. Na Kenya iko na vio shule zimekomaa, walimu wamekomaa, maprofesa. Mtu kama George Wajackoyah akiingia Tanzania anaangusha Tanzania yote. Wajackoyah peke yake. Mtu mmoja Kenya ako na digrii 18. Wajackoyah sasa yako kwa digrii ya 19. Na ni mmoja. Alafu Mama Suluhu Hassan mwenye hata hajui kuandika jina ya Kikoi anaongelelea Kenya. Wewe Suluhu Hassan, wewe hapa Kenya sisi tunajua sheria. Na Mr. Speaker, mimi nashangaa kijana akisema ya kwamba ati Kenya inafaa Museveni akuja hapa Kenya. Wewe unajua ni kwa nini Raila alileta mambo ya katiba ya 2010? Hii mambo unaongea Raila alipitia na ndiye akajua ni uchungu. Wakileta hiyo sheria hata wewe huwezi kuja hapa kwa bunge kuongea. Huwezi panua mdomo. Hii mic unaongelesha hapa, makamera zote zinafungwa. Kaa kwa nyumba yako huko. Huko na bahati Raila amekutengenezea platform, unaweza ongea hapo ujulikane, uitwe, upewe kitu na ukule. Hii mambo tunafanya ni kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Wakati wa Moi haungepanua mdomo kwa president. Ukipanua hivi treason. Na baba amepita hapo. So mimi nataka niambie wale vijana ambao wanasema kila wakati ati katiba ibadilishwe, katiba ifanyiwe amendment, katiba hata ikibadilishwa haitabadilishwa kwa Nuru Okanga peke yake. Itabadilishwa hata kwa wewe ambao uko kwa serikali. Na wewe ndio utakuja kusema hey, hawa Ruto ametufinya. Kwa sababu the freedom of speech. Lazima Kenya tujue katiba ambayo tumepewa, tujivunie. Hapa Tanzania, Watanzania na nyinyi ni wajinga sana. Mr. Speaker, sijaiona country. Hizi country mbili ni very useless, pumbavu sana watu. Tanzania and Uganda. Wameshika Tundu Lissu, yule ambaye amewapigania. Nyinyi mmekataa kwenda kwa street kuandamana, mnataka ati wa Kenya tuwaongelelee. Mr. Speaker, hapa Uganda Museveni ni mgonjwa mpaka damu haitembei. Anatembea na mipira kwa mwili. Amekatalia kwa uongozi. Bibi yake ndio makamu, mtoto yake wa majeshi, sijui nani wake interior, shangazi yake Minister of Finance, bibi yake, dada ya bibi yake ndio mbadi wa huko. Mr. Speaker, nikimalizia, okay, nataka niambie Mama Suluhu Hassan, when I'm summarizing, wewe ulituambia tusikuje kuharibu kwako. Wewe mwenyewe unajua kwa akili yako, bwana ambao umeoleka kwake, wewe ni bibi watatu. Wewe na sisi, nani alikuja kuharibu ndoa ya mwingine? Si wewe ulienda kuharibu ndoa ya mwingine huko? Wewe ni bibi watatu, na bibi watatu sisi kama Wakenya hapa anange heshima kwa jamii. First wife ndiye anakuanga na heshima. Wewe ulienda ukaharibu, Na umekalia mali yenye sio yako wewe Mama Suluhu Hassan, na uambie Diamond huyo shoga wenu huyo Diamond, hapa Kenya hakuna shoga, na sisi hatusapoti mambo ya shoga. Kama Diamond angekuwa hapa Kenya venye alikula na P Diddy matako, angefika hapa Kenya, tuchukue chuma tunoe mzuri, tubebe na tudunge chini chuma, tuinue Diamond hivi, tumvalishe kwa chuma kwa akufe na spirit mbaya. Mungu aliumba mwanamke na mwanaume, mwanamke aingiwe mbele, nyuma ni chafu kutoa takataka. Diamond anaingiwa nyuma. Mbavu wewe, stupid. I rest my case. I rest my case. Thank.